أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. اللهم افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, tukiendelea na kikao chetu chenye unwani ya Abu Talibi as-Sahabiyu al-Madhlum, Abu Talib sahaba aliyedhulumiwa. Katika vikao vilivyopita tulieleza nukta nyingi za msingi na tulieleza hoja nyingi za msingi ambazo kwamba tumezitegemea kuthibitisha Uislamu na imani ya Sayyiduna Abu Talib alayhi salam. Katika nukta ambazo kwamba napenda nikukumbushe ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ambazo kwamba ni nukta za msingi sana, tulieleza ubatili mathalan wa riwaya ile ya Abu Huraira ambayo kwamba ipo katika Sahih Muslim, ambayo kwamba anasema alipozungumzia ile aya innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Abu Huraira ya anapokea riwaya ya kueleza kwamba aya ile ilishuka kwa ajili ya kueleza ukafiri wa Sayyiduna Abu Talib alayhi salam. Lakini tukaeleza kwamba riwaya ile ni batil kwa sababu kwanza katika sanad ya riwaya kama ile kuna mtu ambaye kwamba anaitwa Yazid ibn Kaisan, wa huwa dhaifun, ni mtu ambaye kwamba ni dhaif, hategemei riwaya yake. Lakini ukiacha na huyu Yazid bin Kaisan, mpokezi hasa wa riwaya hii ambaye kwamba ni Abu Huraira hakuwako wakati Abu Talib anakufa, hajakuwako. Sasa aliweza vipi kupokea riwaya kama hii wakati tukio hilo hakuwako wakati ilipotukia? Kwa sababu Abu Huraira kama anavyoeleza kwamba amesilimu mwaka wa 7 Hijria toka Mtume sallallahu alaihi wa sallam kutoka kuhama kutoka Makka kwenda Madina mwaka wa 7. Yani ala aqalli takdiri ya kwamba baina ya kufa Abu Talib na Abu Huraira kuna takriban miaka 10. Sasa wewe Abu Huraira tunakuuliza hii riwaya umeipata wapi? Ndio pale tukasema kwamba bila shak wala raib, bila shaka Abu Huraira kuna mtu ambaye kwamba amepokea kutoka kwake, lakini hakumtaja mtu kama huyo. Lakini kwa muktadha wa riwaya hii ya Abu Huraira na ile Ibn al-Musayyab ambayo kwamba tulieleza nayo ubatili wake, tukasema inavyoonyesha ni kwamba Abu Huraira riwaya hii amepokea kutoka kwa Ibn al-Musayyab, kwa sababu lazima kuna wasita, lazima kuna mtu wa kati na kati baina ya tukio na Abu Huraira. Sasa huyo mtu ni nani? Tukasema bila shaka ni huyo Ibn Musayyib, na riwaya yake pia ni batil, kwa sababu tukasema riwaya hii ambayo kwamba ni mursal, yani katika marasilu sahaba, tukaeleza aqwali za ulama hadithi, ilibidi Abu Huraira atueleze nani aliyepokea kwake, kwa sababu ziko riwaya ambazo kwamba Abu Huraira alizipokea, lakini baada ya hapo alipofuatwa Kutakwa ushahidi wa hizo riwaya zingine, aliulizwa hivi kweli umesikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema hadithi hii? Akasema hadha min kisi Abi Huraira, hii nimeitoa mfukoni kwangu. Lakini tizama pia hadithu turba katika Sahihi Muslim, asema kabisa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinishika mkono akaniambia hivi na hivi, na hadithi ni batil mawdhu, yakhalifiana na Qur'ani dhahiran. Hii ni nukta ambayo kwamba ni nukta muhimu sana ambayo kwamba atakikana uwe nayo katika akili yako. Nukta ya mwisho ili tuendelee na kikao chetu cha leo ni nukta ya kwamba ile aya ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, kudai kwamba aya hii ilimshukia Abu Talib alayhi salam. Sasa tukahoji, ikiwa Abu Talib alikufa kutokea Makka kabla mtume hajahama, na aya hii iliteremshwa kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu kadhia ya Abu Talib, mbona tena tunakuja kusoma riwaya ya kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkafini Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqina kwa kanzu yake, kisha akamswalia na akamtakia msamaha? Hasa kama kashakatazwa kutoka Maka, kwa nini hajafanya mambo ambayo kwamba alofanya nini alokatazwa? Na wakati kashakatazwa asiombee msamaha washirikina. Tuko vizuri sana. Kisha tukaeleza aya hii ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina ni aya ambayo kwamba ipo katika surati Tauba, na suratu Tauba imeteremka Madina, haikuteremka Makka. Ni sura ambayo kwamba madania, sio Makia. Na tukio la kufa Abu Talib ni tukio la Makia. Tukatolea mfano na ile sababu nuzuli ya Muawidhatain. Hizi ni nukta ambazo kwamba nimependa uwe nazo ndugu yangu mpendwa mtazamaji katika mwendelezo wa vikao vyetu. Katika kikao cha leo kuna riwaya ambayo kwamba tapenda nielezee ubatili wake, na hapa sasa biidhnillahi taala tutaingia katika mfululizo wa kuzinaqid ilmiyan taban zile riwaya ambazo kwamba zinazotumika kuelezea kufri ya Sayyidina Abu Talib alayhi salam kwa watu ambao kwamba tunakhtalifiana nao katika masala kama haya. Kwa hivyo kuanzia kikao cha leo biidhnillahi taala tutakuwa tukielezea ubatili wa riwaya moja moja kulingana na qawaid na kanuni za ilmu alhadith ambazo kwamba zipo katika vitabu vya hadithi. Hapa tutaanza kueleza ubatili wa riwaya ambayo kwamba inayosema kwamba Sayyiduna Abu Talib alipokufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali ya kwamba Sayyidina Abu Talib alipokufa Sayyidina Ali alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ammaka sheikh dhalla qad mata. Yani Imamu Ali alimwambia Mtume, bwana ami yako shekhe aliopotea huyo amekufa. Wanena kwamba Mtume akasema idhhab fawarihi, nenda kamstiri. Hii ndio riwaya ambayo kwamba tunataka tujadili leo ilmia. Amepokea al-Imam Ahmad bin Hanbal hadithi nambari 103 na 129, na pia al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunan al-Kubra hadithi nambari 304, na al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili hadithi nambari 335, na al-Imam at-Tabari katika al-Awsat hadithi nambari 251, na Said bin Mansur katika tafsiri yake mujallad wa 3 sahifa ya 379. Kulluhum an as-Suddi an Abi Abdirrahman as-Sulami, wote hao wamepokea riwaya hii kutoka kwa As-Suddi kutoka kwa Abi Abdirrahman as-Sulami. An Ali radhiyallahu anhu qal, imepokelewa kutoka kwa Ali Mola amridhia akisema, lamma tuwfiya Abu Talib, alipokufa Abu Talib, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqult, nilimjia mtume nikanena nikasema, inna ammaka sheikha qad mata, hakika ammi yako sheikh amekufa. Qala, mtume akasema, idhhab, nenda, fawarihi, mstiri, wala tuhaddith min amrihi shay'a, Wala usihadithie, usiseme lolote kuhusiana na jambo lake, hata taatiani, mpaka pale utakaponijia. Riwaya sema fawaraituhu, Imamu Ali asema nikaenda nikamstiri. Thumma ataituhu, kisha nikamjia Mtume. Faqala, akasema idhhab, nenda, faghtasil, oga, wala tuhadith shay'an hatta taatiani, wala usihadithie chochote mpaka unijie. Imamu Ali asema faghtasaltu, nikaoga. Thumma ataituhu, kisha nikamjia. Fadaa li bida'awatin, akaniambia mimi dua, ma yasurruni bihinna humru naam, yani hanifurahishi kuzikosa dua hizi, yani hazinifurahishi mimi ngamia nyekundu zile kwa dua hiyo, wasuduha, na ngamia weusi. Yani maana ya riwaya ni kwamba yani akaniombea dua ambazo kwamba yani hata lao ningepewa utajiri wa ngamia wale wekundu au ngamia weusi, yani onyesha wakati huu ndo ngamia ambao kwamba walikuwa na thamani sana. Asema basi lau nitapewa ngamia wekundu, basi siwezi kufurahia kuliko dua hii ambayo kwamba aliniombea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani kama kusema lau nitachaguzwa dua hiyo alioniombea Mtume na ngamia wekundu ambao kwamba ni utajiri mkubwa, basi nitachagua dua hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqala Ibn Bakkar fi hadithihi, Ibn Bakkar aeleza katika riwaya hiyo pia, qala Suddi, amesema Suddi, wa kana Ali radhiyallahu anhu, na alikuwa Ali, idha ghassala mayitan, akiosha maiti, ightasala, huoga. Sasa kitu ambacho kwamba ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ambacho kwamba nataka uwe nacho makini ni kwamba katika riwaya hii ambayo kwamba tumeitaja, ambayo kwamba imepokewa na maimamu tulioeleza, hakuna tamko la ashikhu dhal, hakuna hili tamko ambalo kwamba Nawasib na Mujassima walishikilia kwamba Imamu Ali alimwambia Mtume, inna ammaka shikha dhalla qad mata, hakika ami yako shekhe mpotevu amekufa. Tamko hilo halipo, tamko hilo lilozuliwa halipo katika riwaya hii. Lakini wa madhalika, pamoja na hiyo nukta ambayo kwamba tumeeleza, fafihi as-Suddi, katika riwaya hii kuna mtu huyu ambaye kwamba aitwa as-Suddi. Waqala Abu Hatim, amesema al-Imam Abu Hatim afwan, waqad dha'afahu ash-Sha'bi wa Ibn Ma'in. Huyu as-Suddi ambaye kwamba yupo katika riwaya hii ambayo kwamba tumeisoma amedhoofishwa na al-Imam ash-Sha'bi na al-Imam Ibn Ma'in wa Abu Zur'a na al-Imam Abu Zur'a wasaji na al-Imam Saji wal-Uqaili na al-Imam al-Uqaili. Imamu wangapi? Ash-Sha'bi, Ibn Ma'in, Abu Zur'a, As-Saji, al-Uqaili. Maimamu watano katika maimamu wa al-Jarh wa Ta'dil wote wamemdhoofisha huyu As-Suddi. Waqala Abu Hatim, na amesema al-Imamu Abu Hatim wa Tabari na al-Imamu at-Tabari, la yuhtaju bihadithihi, hadithi yake huyu As-Suddi haitolewi hujja. Wathaqahu akharun, wako wengine ambao kwamba waliomkubali, kaeleza kwamba ni mwaminiwa, kama fi Tahdhibi Tahdhib. Hilo limeelezwa katika kitabu Tahdhibu Tahdhib mujallad wa kwanza ukurasa wa 274. Hiyo ni nukta muhimu sana ambayo kwamba nataka uishike. Lakini riwaya hii pia amepokea alimamu Ahmad kwa nambari nyingine pia 131, yani imepokewa zaidi ya mara moja katika Musnad. Na alimamu Nasai katika As-Sunan al-Kubra jalada ya kwanza nambari 107, na alimamu al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra pia jalada ya kwanza nambari 304, na Abu Ya'la na Ibn Abi Shayba pia mujallad wa pili nambari 470, kulluhum an Abi Ishaq. Riwaya hii ya pili wamepokea kutoka kwa Abi Ishaq an Najiyah ibn Ka'b, pokelewa kutoka kwa Najia ibn Ka'b, an Ali, kutoka Ali qala, amesema lamma mata Abu Talib, alipokufa Abu Talib, ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqultu, nikasema ya Rasulallah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, Inna ammaka sheikha dhalla, hakika ami yako shekhe aliopotea, qad mata, amekufa. Qala, asema faqal, Mtume akanena, intaliq, nenda, fawarihi, mstiri, thumma la tuhadithanna shay'an, kisha usihadithie kitu chochote, hatta taatiani, mpaka unijie. Qala, asema fawaraituhu, nikaenda nikamstiri, thumma ataituhu, kisha nikamjia Mtume, faamarani, akaniamrisha, faghtasaltu, nikaoga, thumma daa li bida'awatin, kisha akaniombea dua, ma yasurruni anna li bihinna ma ala al-ardi min shay'in, hakinifurahishi mimi kuwa nacho kilichoko katika ardhi chote, yani havinifurahishi niwe navyo vilivyomo katika ardhi vyote kwa kukosa dua kama hiyo. Taban, kabla hatuendelea kueleza akwali za maimamu, yani angalia hii riwaya tu, mtu yote ambaye kwamba mwenye dhauq, ambaye kwamba ameisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi kukubali maneno kama haya. Kwa sababu gani? Kwanza ufahamu Abu Talib ni ami yake, thaniyan ni mlezi wake, kwa sababu walikuwako maami zake wengine kina Abu Lahab, lakini ni maadui zake wakubwa. Huyu ni ami yake, lakini ni mlezi wake. Lakini si hivyo tu, ni mtu ambaye kwamba aliyemgadi kuanzia mwanzo mpaka yani umri wake wote, mali zake zote amezitoa muhanga kwa ajili ya kumgadi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Shi'ib, wakati Makuraish walipo panga na kupitisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atengwe na watu wote waliomwamini, katika watu ambao kwamba waliotengwa wakawa katika ngome ile ni Abu Talib. Kama ni kadhia ya uami kwamba aliingia kule kwa sababu ile ni mtoto wake, Abu Lahab pia ni ami yake, mbona hakuingia? Kwa hivyo utakuta kuna kadhia kubwa ambayo kwamba ni zaidi ya ule uami, ambayo kwamba ni kadhia ya iman, kwa sababu mtu hauwezi kukubali kutengwa na jamii yako, huwezi kukubali kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya kitu ambacho kwamba haukiamini. Sasa hivi wafikiria mtu kama huyu, wakati huo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja kuletewa habari ya kifo chake, atasema idhhab fawarihi, nenda ukamstiri, nenda ukamstiri tu, nenda. Hivi kitu hicho kitu ingia akilini mtu huyu ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka ule ambao kwamba aliokufa yeye, Mtume alihuzunika sana mpaka ukaitwa nini? Amul huzn. Kwa hivyo huzni yake yote hiyo, kifo chake alikichukulia simple tu namna hii, idhhab fawarihi, nenda ukamstiri. Wala Mtume hakwenda wala hakushughulika lolote. Yani hii ndo wafaa, sababu tuambiwa katika tabia za Mtume ni wafaa, ni kulipa ihsani. Kwa hivyo hii ndio kulipa ihsani ya ihsani zote alizofanyiwa, ni kusema idhhab fawarihi, nenda ukafanya nini? Ukamstiri, wala hakuna lolote. Msiba mkubwa kama huo, msiba ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa maudhi yanazidi na Makuraishi wanamzunguka kwa maudhi na nini, alikuwa akimkumbuka ami yake kama tulivyoeleza katika riwaya zilizopita, kwa akisema, ami yangu, mbona nimekukosa kwa haraka sana? Kwa hivyo msiba kama huu alisema tu idhhab fawarihi. Hii ni dalili tosha ya kidhauqi na ya kiilmu na ya kiirfani ya kuonyesha ubatili wa riwaya kama hii. Kisha huku tuambiwa kwamba taban kabla hatujafika huko, kisha nukta nyingine, ufahamu wakati huo tayari bado ilikuwa bado hajakatazwa kuwaswalia washirikina na kuwaombea msamaha, ilikuwa bado hajakatazwa. Sasa kama mathalan lau faradhna, hata lau faradhna jadalan, taban hatuamini hivyo, haya alikuwa bado hajaslimu, lakini bado hajakatazwa kuombea msamaha hawa. Kwa nini hakwenda? Alafu huko kwa Abdullah bin Ubay bin Salul, rasul munafiqina, anasikia kifo chake, anaenda anamkafini kwa kanzu yake, kisha anamswalia, anamwombea msamaha. Yani tilka idhan qismatun dhiza.
Huyo aliokuwa akimpiga vita aende akamfanyia yote, huyo alomgadi maisha yake yote aseme idhhab fawari, nenda kamstiri bwana, sisi tunaendelea mambo yetu, kitu ambacho kwamba ghairu maaqul. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu ambayo kwamba napenda kueleza katika riwaya hii. Lakini pia amepokea alimamu Nasai katika As-Sughra kwa nambari 190, katika hadithi ya Najia pia lafdhi yake ni an Ali radhiyallahu anhu annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal, imepokelewa kutoka kwa Ali Mola amridhie kwamba alimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena, inna Aba Talibin mata, hakika Abu Talib amekufa. Qala, Mtume akasema, idhhab, nenda, fawarihi, nenda kamsiri. Qala, asema innahu mata mushrikan, yani Ali akaanza complain sasa kumwambia Mtume, wewe amekufa mshirikina bwana. Qal, amesema idhhab fawarihi, nenda kamstiri. Sema falamma waraituhu, nilipomstiri, raja'tu ilayhi, nilimrejelea Mtume, faqala lightasil, kaniambia oga. Qultu, Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin asema wa hadha dhaifu lisnadi, na hadithi hii ni dhaifu sanadi yake, kama saubayinu insha Allahu taala, kama nitakavyobainisha. Waqad talaaba nawasibu fi matnihi, na nawasib wamechezea hii matni yake, wameichezea ipasavyo. Fazadu fihi, wakazidisha katika matni ya riwaya hii ashekh Adalla, wakazidisha hii ashekh Adalla, inna ammaka sheikh Adalla, tadlilan linnasi anil haqiqa, kwa sababu ya kuwapoteza watu wasijue uhalisia ulivyo. Wazadu fi baadhi turuqihi aidan kama tara innahu mata mushrikan, katika baadhi ya njia zake wakaongeza ziada innahu mata mushrikan. Hiyo ni kwa sababu ya kupoteza tu, kutia mchanga wa macho tu. Na wallahi lau sikuhofia kurefusha, ningekutolea mifano mingi ambayo kwamba unakuta riwaya ni safi, alafu jamaa wanaongeza nukta mbovu kwa sababu tu ya kuchafua. Qala Ibn al-Madini aidan, amesema al-Imam Ibn al-Madini, la a'lamu ahadan rawa anhu ghaira Abi Ishaq, sijui yoyote ambaye kwamba amepokea, la a'lamu ahadan rawa anhu, simfahamu yoyote ambaye kwamba aliopokea kutoka kwake ghaira Abi Ishaq, isipokuwa huyu Abu Ishaq. Yani sijui yoyote ambaye kwamba alioipokea riwaya hii kutoka kwa huyu Najia isipokuwa Abu Ishaq, wa huwa majhulun, ni mtu ambaye kwamba hajulikani. Waqala Abu Hatim, na amesema alimamu Abu Hatim, sheikhun, huyu ni sheikh, ay dhaifun indahu. Alimamu Abu Hatim akisema kwamba rawi huyu ni sheikhun, maana yake ni mtu dhaifu kwake. Waqala Ibn Hibban fi al-Majruhin, na amesema al-Imam Ibn Hibban katika kitabu chake Al-Majruhin mujallad wa 3, yani watu waliojeruhiwa, sahifa ya 57, kana sheikhan salihan, alikuwa ni shekhe huyu mzuri mwema, illa anna fi hadithihi takhlith, isipokuwa katika hadithi yake bwana, katika hadithi zake alizokuwa akizipokea kuna kuchanganya changanya mambo. La yushbihu hadith aqranihi, yani hadithi yake anayohadithia ilikuwa haifanani na hadithi za watu wenzake, wale wenzake athiqati ambao kwamba ni wakweli, an Ali, waliopokea pamoja naye kutoka kwa Imam Ali. Fala yujibuni alihtijaju bihi idha nfarada, hainifurahishi mimi kutolea hoja hadithi yake pindi akipwekeka nayo, yani hadithi ambayo kwamba anaipokea yeye tu kinyume na wenzake, mimi hainifurahishi kutolea hoja kulingana na sababu hiyo aloieleza. Asema wa fima wafaqa thiqat, asema na zile hadithi ambazo kwamba pia amewafiki wale waaminiwa pia, la yujibuni alihtijaj bihi. Fa in ihtaja bihi muhtajun, akitolea hujja hadithi yake imekutolea hujja, arju annahu, natarajia kwamba yeye lam yujarrih fi fi'lihi dhalik, katika kitendo chake hicho cha kutolea hujja hilo jambo ambalo kwamba nimelieleza mimi ambalo kwamba silikubali kwake halikumjeruhi. Yani ni mitizamo imetofautiana, mimi kwangu hili la mjeruhi, kwa mwingine halimjeruhi. Famithlu hadha la yasihu hadithu, mfano mtu kama huyo ambaye kwamba ulama uljarhi wamueleza hivi hadithi yake huwa si sahihi. Wa hadha ashaddu dha'fan min as-Suddi, na huyu ambaye kwamba aloelezwa hapo ni dhaifu sana kuliko huyu as-Suddi. Fahuwa min jumlati al-munkarat, basi hadithi ni katika jumla ya hadithi ambazo kwamba ni munkar. Waqad hakama ala kila riwayatayn almualliqun ala musnad Ahmad alladhina yushrifu alayhim Shu'aib al-Arnaut bidha'f.
Na hadithi zote hizo mbili wale watu waliohakiki Musnad wa Ahmad bin Hanbal ambao kwamba walikuwa wakisimamiwa na Shuaib al-Arnaut wamehukumu kwamba ni dhaifu. Ala fikra, kwa nini? Sababu ni batil. Lakini kwa nini tuwataje hawa waliotia taalika waliokuwa wakiongozwa na Shuaib al-Arnaut? Shuaib al-Arnaut ni katika mawahabi, katika nawasib, lakini pamoja na nasbi yao hizi riwaya pia wamezidhoofisha. Lakini kuna lafdhi nyingine ya mwisho ambayo kwamba tutafunga nayo kikao ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam Ibn Sa'd mujallad wa kwanza katika Tabaqat taban sahifa 127 asema wa akhbarana Muhammad ibn Umar qala hadathani Muawiyah ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abi Rafi an abihi an jaddihi an Ali qala akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sanadi hiyo mpaka kwa Imamu Ali asema alimpa habari Mtume bimauti Abi Talib, kwa kifo cha Abu Talib, fabaka, akalia, thumma qala, kisha akasema idhhab, nenda, faghasilhu, muoshe, wakafinhu, na mkafini, wawarihi, na mstiri, ghafara Allahu lahu wa rahimahu, Mwenyezi Mungu amsamehe na mrahamu. Qala, asema fafaaltu ma qala, nikafanya kile alichokisema. Wajala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yastaghfiru lahu ayyaman, Mtume akawa akimtakia msamaha masiku mingi. Wala yakhruju min baitihi, na akawa hatoki katika nyumba yake, hatta nazala alayhi Jibrilu alayhi salamu bihadhihi alaya, mpaka Jibril alipomteremkia kwa aya hii, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, mpaka mwisho wa aya. Qala, nena qala Ali, amenena Ali, wa amarani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faghtasaltu, Mtume akaniamrisha nikaoga. Taban kabla hatuendelee na maneno ya ulama, tusieleze kwamba hii aya ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina ni aya ambayo kwamba ipo katika surati Tauba, ambayo kwamba surati Tauba iliteremka Madina, tena katika sura za mwisho kuteremka, mwisho mwisho kuteremka, na Abu Talib alikufa Makka. Kwa hiyo hakuna uwiano baina ya vitu viwili. Lakini katika sanadi yake kuna huyu Muhammad bin Umar al-Waqidi, wa fi isnadihi Muhammad ibn Umar al-Waqidi, kuna huyu Muhammad bin Umar al-Waqidi wa huwa matrukun inda al-akthari, na huyu hadithi zake ni zenye kuachwa kwa ulama wengi, yani ulama wengi wa al-jarh wa ta'dil hawatolei hujja riwaya zake, illa anna dhikra, isipokuwa kutaja hii aya ambayo kwamba yasema hata naza, yani isipokuwa kutaja hii kauli ambayo kwamba yasema hata nazala alayhi Jibrilu, mpaka Jibril akamteremkia kumletea ile aya, munkarun, ziada hii ni munkar, la yasihu albatta, haisihi kabisa. Fahi ayatun min surati Tauba, kwa sababu hiyo aya makana linabii walladhina amanu ni aya katika surati Tauba, wa hiya madaniyatun, ni aya ambayo kwamba ipo katika surati Tauba, ambayo kwamba surati Tauba ni sura imeteremka Madina, na Abu Talib alikufa Makka kabla alhijra. Kwa hivyo hakuna uwiano, na hii ni dalili tu ya kwamba hizi riwaya zimetungwa, sababu mara nyingi urongo lazima utadhihiri tu. Wenyewe wanasema idha kunta kadhuban fakun dhakuran, ukiwa ni mrongo kuwa mwingi wa kukumbuka. Sasa inaonyesha huyo aliotunga hii riwaya ilikuwa ni mughaffal, ilikuwa hana kumbukumbu nzuri, kwa sababu ingekuwa na kumbukumbu nzuri asingeparaganisha mambo namna hiyo. Lakini pia Ibn Sa'd amepokea mujalladi wa kwanza sahifa 124 mpaka 125 katika hiyo hiyo Tabaqat, an Ishaq ibn Abdullah ibn al-Harith qala al-Abbas ya Rasul Allah. Kuna riwaya nyingine pia ambayo kwamba imepokea al-Imam Ibn Sa'd kutoka kwa Abi Ishaq ibn Abdullah kwamba al-Abbas ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Mtume, ya Rasulullah, atarju li Abi Talib, hivyo tarajie khairi yote kwa ami yako Abu Talib. Qala, Mtume akasema, kulla alkhairi arju min rabbi, khairi zote nazitarajia kutoka Mola wangu kwa ami yangu Abu Talib. Na hii riwaya ndiyo riwaya sahihi zaidi na ndiyo riwaya nadhifu zaidi katika kadhia hii ya Sayyiduna Abu Talib alayhi salam. Na ukiangalia wapokezi pia wa riwaya hii ambayo kwamba Mtume anasema kulla alkhairi arju min rabbi, natarajia khairi zote kwa ami yangu, kwa Mola wangu kumuhusu ami yangu, wapokezi wake ni sahihi. Na angaa ndani yake riwaya hii kuna huyu Hamad bin Salam, lakini Hamad bin Salama tulieleza vifungu vya kutokubali hadithi zake ni ikiwa amepokea hadithi ambayo kwamba yatilia nguvu tajsim au yatilia nguvu nasbi. Ama ikiwa hadithi yake hakuna kutilia nguvu tajsim na nasbi, basi riwaya ya Hamad bin Salama huwa inakubalika. Na kuna maneno mengi ambayo kwamba tushaeleza katika vikao vile vya kueleza wazazi wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kwa maelezo haya tulioeleza, Tumepata ubainifu wa kwamba riwaya ziada hii kwamba ashikhu dhal, si ami yako shekhe mpotevu, si mata mushrikan, ni ziada ambazo kwamba haziswihi na ni jumla ya maurongo ambayo kwamba yaliyochungwa na nawasib maadui wa Mtume na Ahlul Baiti kwa sababu ya kumchafua ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka kwa takhrij hii ya kielimu ambayo kwamba tulioeleza, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, umeelewa ubatili wa riwaya kama hii, inna ammaka sheikh Allah qad mata, kwa elimu na kwa nukuu nyingi ambazo kwamba tumezitoa. Insha Allahu taala, endelea kuwa nasi katika kikao kinachofuatia kwa unwani hii hii, Abu Talib sahaba aliyedhulumiwa. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.